Kaka, usiniogope, mimi mdogo wako Merina.
Merina? Mbona nilikuwa namtegemea mke wangu ndo atakayepo hapo. Wewe umetokea wapi?
Kaka, mbona naangalia kama hivyo? Kwani nimebadilika au?
Hauna shida na mimi? Haunizuru? Wewe nani?
Mimi Merina mdogo wako.
Ina maana wewe ni jirani yake na mke wangu au? Mbona nimekuwa mara ya kwanza kuona?
Nimekuja kukusalimia wewe kaka yangu. Ndio maana unaniona hapa. Mbona nataka kuondoka? Chukua mahindi yako haya hapa. Kaka, mbona unanichungulia?
Hapana. Yaani katika kijiji chetu cha Utete hakunaga wanawake weupe.
Maskini ya Mungu. Kakaangu kwani amekuaje? Mbona kama amenisahau? Kwa hiyo inamaanisha mimi hanijui?
Odi. Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa, shika.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Bibi yako nimemkuta humu ndani?
Haujamkuta?
Sijamkuta.
Ndio.
Sasa humu ndani nimemkuta nani?
Wewe unaona wangapi? Wewe si ulikuwa unamfundisha Dola mambo ya uchawi?
Asa wewe. Mimi hapa nimekuja kumuulizia bibi yako. Hayo mambo ya uchawi yanakuhusu nini?
Shu, unahisi mimi nakusahau? Nakukumbuka sana tu.
Hivi wewe mtoto unajibu mimi hivyo? Mimi nimekuja hapa kumuulizia bibi yako. Afu naona heshima imeenda likizo.
Bibi hayupo. Mtamwachia lini babangu wewe na Dola?
Alo kwamba mimi babako nimemshika na? Au naona unanipanda kichwani? Nikwambie tu kweli. Babako simjui sehemu alipo na wala sijamshikilia babako. Nitafute Dola umuulize maswala babako. Alafu maswali ya kuniuliza yalokuzidi umri koma.
Bibi yangu hayupo, unaweza ukaondoka.
Nilitegemea unavyokuwa akili nayo ingekuwa kubwa. Naona akili inazidi kuharibika. Unakuwa jeuri, kiburi, ueleweki.
Au unahisi usingemfundisha Dola uchawi, babangu angepotea?
Alafu wewe mtoto mdogo, mambo ya watu wazima hayakuhusu. Funga mdomo wako usije nayo kapotea.
Hatujaelewana. Ninachokitaka mwachieni baba yangu, ama sivyo nyie mtakufa.
Mimi nife? Ah, usije ukanililia kama shangazi alivyonililia pale.
Wewe.
Dada, kuna taarifa za kutisha. Kapipi mpaka sasa hivi amkumbuki mtu yoyote. Hata mimi hanikumbuki. Jana tulikutana shambani huko Utete, lakini cha ajabu hanijui na amenikimbia kama hanifahamu.
Anachokiwaza katika kichwa chake tu ni dola, hana kingine anachokiwaza wala kufahamu. Kwa hiyo baada ya kumuona ulifanya nini?
Nilikosa nafasi ya kufanya chochote kilichokuwa kimenipeleka. Alinikimbia, sasa ningefanya nini?
Melina, umeshindwa kutumia akili na kumkamata.
Tunafanyaje sasa kama ashakuwa hivyo?
Cha kufanya mpaka sasa hivi, muda niliompatia Busalu umeisha. Kuna mganga wa familia yetu anaitwa Saidi Marukasi, ni maarufu sana mjini. Unapaswa uende kumtafuta ili amsaidie Kapipi.
Nitampataje sasa? Kwa maana mimi simfahamu.
Swali zuri sana Melina, unapaswa kumuuliza mama, kwa maana yeye alipokuwa anaumwa uchizi, yeye ndo aliyemsaidia
Nitawezaje kuongea na mama wakati ananichukia?
kwenye kumsaidia Kapipi, na yeye hawezi kukuchukia wala kukutukana. Kwa hiyo nenda kajaribu.
Basi sawa, nitaenda kuongea na mama, na kama hatonielewa nitawauliza watu wengine wanielekeze niweze kufika.
Melina, sio ufike kule uanze kusahau kazi iliyokupeleka, tutagombana.
Gifti. Gifti.
Wewe.
Nimekuta wewe. Tamaa. Shobo tu hizo.
We, hebu ngoja kwanza. Nani kakupa mamlaka kuingia humu ndani?
Hujaacha tu tabia yako.
Tabia gani? Nani kakupa mamlaka kuingia humu ndani?
Nikajua upo. Hebu kwanza nipumzike maana nilikuwa sina haja ya kuondoka, nilikuwa nakutaka na wewe. Kumbe upo. Maana nilikumisi hatari rafiki yangu.
Nimekuuliza swali hili moja. Nani kakupa mamlaka kuingia humu ndani?
Kuja hapa kumuulizia mama, nimemkuta mama hayupo. Kwa sababu wewe upo, umekuja mwenyewe. Ah, mna shida. Tuendelee na story. Au niondoke?
Hivi Shu, we ni nani? Mpaka umetoka huko kuleta miguu yako hapa ndani ili uje kuwatishia watoto. Umekuwa nani katika hii nyumba?
Kumbe umetusikia. Nimewajibu kulingana na alivyonipokea.
Naomba uondoke. Si ulimfuata mama? Mama hayupo.
Kwa vile nimemkuta mtu mzima mwenzangu, sina shida ya kuondoka haraka haraka. Kaniletee maji ya kunywa.
Mimi nitoke hapa nikakuletee maji. Kama nani?
Kwani mimi mwenyeji?
Siwezi nikainuka hapa kaenda kuchukulia maji.
Kwa vile mimi jikoni napajua, acha tu niende mwenyewe nikachukue maji. Au unaonaje? Alafu Melina, nikukumbushe kitu kimoja. Punguza shobo na hii nyumba. Maanake wewe ni msichana, afu unakuwa. Sio tumeelewana? Tafuta familia yako, uwe na kwako na wewe. Maana umepang'ang'ania, ng'ang'ana ng'ang'ana. Haupati hata, yani mtu apate hata chance ile ya kupenya ile. Na wewe nahisi ndio umenitoa shangazi wewe.
Sina haja ya kuwa na rafiki mbaya kama wewe. Ya shangazi, ya Kapipi na ya hii nyumba hayakuhusu.
Shu, hongera sana rafiki yangu.
Hongera ya nini? Unanikejeli au?
Wewe ni kama mimi. Umewezaje kuingia kwenye nyumba ya Kapipi? Shu, wewe ni mchawi na mimi ni mchawi. Mle ndani hawaruhusiwi kuingia wachawi. Nashangaa wewe umeingia.
Wewe hapo uchawi wako unautumia vibaya. Mimi hapa uchawi wangu nautumia kwa mafanikio. Si tumeelewana? Na ndio maana nimeweza kuingia mule ndani.
Sasa Shu, najua shida yako kubwa ni kumpata Kapipi, na ndio maana unatumia uchawi wako vizuri. Naomba nikutume
Dola, urafiki mimi na wewe umeanza lini? Hebu twende kwenye point. Sema shida yako nini? Maana unajizungusha zungusha tu sijaelewa mpaka saizi.
pale Konki alipo, shingoni kwake kuna cheni. Kwa hiyo nahitaji unipatie ile cheni. Ukishanipatia ile cheni, mimi nakuachia Kapipi. Unatakiwa uchague cheni na Kapipi.
Takataka. Umekosa nyumba zote za kwenda kuomba maji mpaka ujiombe kwenye nyumba yangu. Isijirudie tena. Ukitaka maji kaombe nyumba zingine huko na sio kwenye nyumba yangu mimi. Sawa?
Nisamehe mama, lengo sio kuchafua nyumba yako, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Aha. Unataka maji eh? Sasa nisubiri hapo hapo nikuletee hayo maji. Subiri.
Bosi, naomba nipumzike kidogo.
Unafanya kazi bure
Nimechoka.
mpaka nimalize kufumua nywele zangu.
Ili jambo la kumpangisha mpangaji kuto kujua kazi yake. Kumbe kazi yako kuokota makopo. Ama kweli nimebugi. Laiti ningejua wewe ni mwokota makopo, wala nisingepangisha chumba changu. Maana okota makopo wote ni manusu chizi. Yaani sawa sawa na nusu chizi. Hujui chupa ili kanywea nani, ili imekojolewa na watoto, ili limefanya, yaani unaokota tu machupa ovyo. Yaani mara 10 nimpigie dalali chumba changu amtafute mpangaji mwingine kuliko kuweka yeye muokota makopo tu.
Mke wangu tambua na wivu.